Ilikuwa mzuri sana, labda hii ni dabi, lakini tulikuwa na chansi ya kuchukua alama tatu, lakini tulipoteza. Ni mpira ni football ni mchezo ya mistake. Ukifanya mistake moja wanakupunish. Kwa hivyo hii imeisha. Tunaenda kujiandaa tuone tunaweza kupata matokeo kwa game ya Fountain. Lakini nawashukuru wachezaji walijituma, lakini goli moja hauwezi kushinda mechi. Tungeongeza bao ya pili, hata kama tunge concede hiyo tungekuwa vizuri, lakini Yanga Princess second half walikuwa wazuri sana, walikuwa wanajua tuende tutafute bao, tukipata bao lazima tupate alama moja. Walicheza vizuri second half, first half ilikuwa ya kwetu, second half ilikuwa ya Yanga Princess. Sisi second half tulipoteza mpira sana kwa midfield.
Swali kwa coach.
Yes coach, msimu huu ndio msimu wa kwanza michezo ya dabi Yanga Princess pamoja na Simba Queens kutoka sare raundi ya kwanza, lakini pia raundi ya pili. Pengine mchezo wa leo unaonekana kulalama sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Udhaifu wa Simba ulikuwa wapi mpaka mkaruhusu bao la kizembe katika dakika 90?
Hiyo unajua mpira ukicheza ukienda dakika kama 70, wachezaji wanachoka. Wakichoka, kama uliona defense ilikuwa mbali na sisi na benchi yetu. Kwa hivyo message ilikuwa ifike vizuri. Walipiga mpira ndefu, goalkeeper hajasimama vizuri. Kwa hivyo Yanga Princess ilipata na chance ya kutufunga. Lakini football ni game of mistake. Tukirudi mazoezi tutatengeneza fasi mwenye enda vibaya. Ukipoteza points mbili mwingine anaenda juu. Sasa hivi tuko nafasi ya tatu. So tulikuwa tunataka tatu, pointi tatu, lakini tunakubali na matokeo. Tutajiandaa tuone tunaweza kupata alama tatu kwa away game. Pia midfield yetu ilipoteza mpira sana na ma strikers wajapata mipira mbele huko second half. First half walipata na chance nyingi, labda walikuwa wanawapatia mpira mingi, lakini second half midfield hata kama na mabadiliko ileta nani Joeli, ilikuwa nafikiri Joeli anaweza kucheza ile penetrative pass, lakini Yanga Princess walikuwa solid kwa defense na midfield. Kwa hivyo wakipata chance wakafunga, wakasema sasa alafu tuende na point moja.
Swali lingine? Coach. Nataka mtu mpya.
Mzee wa Mikito Nunu.